Tutaendelea kutokea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 30. Hesabu sura ya 13 mstari wa 30. Maandiko yanasema Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa, akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Sema, maana twaweza kushinda bila shaka. Paza sauti yako, sema, maana twaweza kushinda bila shaka. Maandiko yanasema wakati huu wana wa Israeli walikuwa wameenda kuipeleleza nchi ya Kanaani, na maandiko yanasema wale reporters 12 waliokuwa wameenda, ambao ni wapelelezi, wameshaenda wamepeleleza ile nchi, wamerudi na ripoti. Maandiko yanasema watu 10 miongoni mwao wakatoa ripoti zao na hali ilivyo kwenye nchi ya Kanaani. Taarifa waliokuja nayo ikawa inasema ile nchi ni nzuri, ile nchi ni nzuri, na sio kwamba tu ni nzuri, inapendeza, ila tatizo likaonekana kwa watu walioikalia ile nchi. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Tatizo likaonekana kwamba ile nchi ambayo tumeenda kuipeleleza, tatizo ni watu waliokalia ile nchi. Kuna mahali Mungu anakuwa amekukusudia uende, lakini tatizo ni watu walioko kwenye zile nafasi unazotaka uziendee. Unanielewa ninachoongea? Maandiko yanasema walipokuwa wanapeleleza wakakutana na watu. Sasa reporters wale 10 wakatoa taarifa za wale watu namna walivyo. Ikaonekana wale watu ni warefu. Cha kwanza ni warefu. Cha pili wana nguvu sana. Cha tatu, ripoti walizokuja nazo zilikuwa na vitisho kwamba wale watu walioko kwenye ile nchi wana uwezo wa kula watu. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Umewahi kusikia habari kwamba nataka nafasi fulani kwenye maisha, alafu watu wanakwambia haiwezekani ukafikia hiyo level? Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Kitu unachokitaka ni kizuri, lakini tatizo ni ripoti inayokuja kule unakoelekea. Nataka kuwa mfanyabiashara fulani, alafu ripoti inasema unachokitamani ni kizuri, lakini watu wanaoweza kufanya hiyo biashara lazima wawe na mtaji wa kiwango hiki. Umeelewa ninachoongea? Nao maandiko nasema Kalebu na Yoshua walikuwa na ripoti tofauti kidogo kati ya watu wote. Angalia huo mstari wa 30, maandiko nasema Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa, akasema na tupande mara tukaitamalaki. Sema na tupande mara. Sema na tupande mara. Paza sauti yako, sema na tupande mara. Maandiko nasema watumishi wa Mungu hao wakasema na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza. Maanake tatizo lililokuwepo ni ripoti iliyokuwa inaonesha impossibility. Tatizo lilikuwepo kwenye ripoti ya kwamba hili jambo haliwezekani. Kwa hali tulionayo ya vita tuliyopigana huku kote tulikotoka mpaka tulipofika hapa, tumechoka, hatuwezi kushinda hii vita. Sasa angalia, Caleb anatoa taarifa, anasema na tupande mara tukaitamalaki. Pamoja na udhaifu tulionao tunaweza kufanya. Paza sauti yako, sema amen. Paza sauti yako, sema amen. Haijalishi watu walioko huko ndani wana uwezo wa kula watu, sisi tutaenda tutawatafuna. Unanielewa ninachoongea? Kwani waliopanda huko wanaoishi huko wana nini? Na sisi tushindwe tuna nini? Wale wanaofanya biashara kubwa wana nini? Alafu sisi tushindwe tuna nini?
Wale wenye ndoa nzuri wamewezaje wezaje, na sisi tushindwe kivipi? Tutatoboa katika jina la Yesu aliye hai. Paza sauti yako, sema amen katika jina la Yesu. Sema tutashinda katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi kwenye familia kuna ripoti inayosema familia nzima hakuna aliyetoboaga hapa. Wewe utakuwa wa kwanza kutoboa katika jina la Yesu. Nasema wewe utakuwa wa kwanza kutoboa katika jina la Yesu. Haijalishi Tanzania inaonekanaga hakunaga watumishi wakubwa ambao wamenyoka. Nasema wewe utakuwa wa kwanza uliyenyoka. Nasema tena wewe utakuwa wa kwanza uliyenyoka. Taarifa iliyokuja inasema hakunaga mwenye ndoa nzuri, wote wanagombanaga. Nasema wewe utakuwa wa kwanza kuwa na ndoa nzuri, ana ugombani katika jina la Yesu aliye hai. Nasema wewe utakuwa wa kwanza katika jina la Yesu. Nasema wewe utakuwa wa kwanza. Paza sauti yako, sema amen kwa jina la Yesu. I don't care the report. Mara zote kuna kuaga na ripoti. Kuna watu watakuja kukwambia hili jambo haliwezekani. Watakwambia hichi kitu hakiwezekani. Huu mradi unaotaka hauwezekani. Angalia maandiko yanasema na tupande mara tukatamalaki, maana twaweza. Kwa sababu doubt ilikuwa ni kwamba hili jambo haliwezekani. Mwezi huu wa 9 mambo yanaenda kuwezekana. Nimekuja na ripoti kama Kalebu kwenye maisha yako. Yale mambo uliyosema hayatawezekana mwaka huu, nasema haijalishi imebaki miezi 4. Nasema mambo yaliyotakiwa yafanyike kwa miezi 8 utafanya ndani ya miezi 4 na yatatokea katika jina la Yesu aliye hai. Nasema utaenda na utatamalaki katika jina la Yesu. Ile biashara utaitamalaki wewe. Nasema ile ofisi utaikalia wewe. Nasema ile ndoa nzuri utaikalia wewe. Chochote ambacho ni ndoto yako unaweza kukipata katika jina la Yesu aliye hai. Nasema unaweza kukipata katika jina la Yesu aliye hai. I don't care wangapi wametangulia mbele yangu na walianguka, lakini mimi nitaenda, nitakalia katika jina la Yesu. Nitaikalia ile nafasi, nitaikalia ile ndoa, nitakalia ile biashara, nitakalia ile miradi, nitapewa ile tenda katika jina la Yesu aliye hai. Paza sauti ya haleluya. Paza sauti ya haleluya katika jina la Yesu. Haijalishi taarifa zinasemaje, I don't care. Nimekuja jioni ya leo na ripoti kama ya Caleb. Tunawapandia katika jina la Yesu. Haijalishi wanakulaga watu, haijalishi wanauaga watu, they cannot kill me, they cannot destroy me, they cannot displace me. Katika jina la Yesu aliye hai, hawawezi wakaniondoa kwenye nafasi, hawawezi wakanitoa kwenye nafasi. Nimekuja katika jina la Bwana wa majeshi. Haijalishi Goliath yuko mbele yangu, nasema ninaenda kumtwanga twanga, naenda kumuondoa kwenye nafasi katika jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema haleluya. Paza haleluya. Mambo haya yanawezekana katika jina la Yesu. Nasema tena, yanawezekana katika jina la Yesu. Sometimes we have reports kwenye maisha yetu. Tuna taarifa ambazo zinasemaga haya mambo hayawezekani. Mtu kuwa na maisha mazuri akiwa na miaka 30 haiwezekani. This is a report from the Lord. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hujanielewa bado. Wao wanasema wana magari na wao wana farasi. I don't care about them. Kitu kimoja nimekuja, ninawajia kwa jina la Bwana wa majeshi. Hiyo nafasi naiendea kwa jina la Bwana wa majeshi. Hiyo ndoa naiendea kwa jina la Bwana wa majeshi. I don't care nani alisema kwenye ukoo wetu hatuolewagi hivi. Kwenye ukoo wetu hakuna aliyefanikiwa akaendelea kufanikiwa. Wote wanafanikiwa, wanafika level fulani wana drop. Nasema you cannot drop down. Nimekuja kukupa ripoti ya kwamba hautaanguka. Wao wanataja farasi, wao wanataja magari, lakini sisi tunakuja na tunalitaja jina la Bwana wa majeshi. Goliath, sikia, wao unanijia kwa fumo, wao unanijia kwa mkuki, wao unanijia kwa mishale, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Mwezi wa 9, sikiliza, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Utanizalia matunda ninayotaka, utanizalia faida ninayotaka, utanizalia nafasi ninayotaka. Ninakujia katika jina la Bwana wa majeshi. Hautakaa mwezi wa 9 ukalia, hautakaa mwezi wa 9 ukalia. Ulilia miezi 8 imetosha, mwezi wa 9 vitu lazima vizaliwe. Ulilia miezi yote imetosha, nasema mwezi wa 9 lazima vitu vizaliwe. Nasema kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea katika jina la Yesu aliye hai.
Nisikilize katika jina la Yesu aliye hai. Hii ndio ripoti ya Bwana kwa ajili ya maisha yako. Mambo mema yanaenda kuzaliwa mwezi wa 9. Nasema mambo mema yanaenda kuzaliwa mwezi wa 9. Kila mbingu zilizokuwa shaba na chuma leo zinafunguka kwa ajili yako. Nasema leo zinafunguka katika jina la Yesu. Zinafunguka katika jina la Yesu. Kila biashara ambayo ilikuwa ikuzalii matunda leo tunailazimisha rohoni. Leo tunailazimisha rohoni. Lazima ikuzalie matunda. Lazima ikuzalie matunda. Tunaijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Tunaijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Hiyo miradi tunaijia. Hao wakuu waliokalia vyeo, waliokalia nafasi, tunawajia kwa jina la Bwana wa majeshi. Lazima watupendelee. Lazima watupendelee katika jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema haleluya. Sema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu aliye hai yanawezekana. Sema leo yanawezekana. Leo yanawezekana. Leo yanawezekana. Ninapulizia pumzi kwenye biashara yangu, lazima iamke. Adamu aliyekuwa mavumbi amelala, Bwana akapulizia pumzi. Maandiko yanasema akapulizia pumzi akawa nafsi hai. Haijalishi vitu vipo katika hali gani, leo tunaviambia amka kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, kuna jambo Bwana anafanya jioni ya leo. I don't care nani amekaa mbele yako. Leo tunamjia katika jina la Bwana. Leo tunamjia kwa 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 jina la Bwana. Piga kelele, sema haleluya. Nisikilize, mambo mazuri yako mbele. Haturudi nyuma katika jina la Yesu. Haijalishi watu wanatupa ripoti gani. Sisi wengine wanatuambia eti tumechelewa. Nikwambie jioni ya leo, haujachelewa. Watu wengine wanasema hauna connection. Angalia, mbona huna connection? I don't care about connection. I have my own connection. Holy Ghost is my connection. Holy Spirit is my connection. Watu wataulizana tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anaketi ndani yake. Nisikilize, connection yako ni Roho wa Bwana. Nasema siku ya leo unavuka protocol zote, unavuka itifaki zote. Watu wengine wanasema ulitakiwa upite hapa, upite na hapa, upite na hapa. Ambia hapana, kwangu mimi natoka gerezani naenda kuwa mkuu wa nchi. Haya, it is possible in the name of Jesus. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Roho aliye ndani yako. Piga kelele, sema haleluya. Piga kelele, sema haleluya. Piga kelele, sema haleluya. Sema tunamiliki bila shaka. Sema tunamiliki bila shaka. Mgeukie jirani yako, mwambie ondoa shaka kwa habari ya maisha yangu. Usijiulize sana kwa habari ya maisha yangu, kwa sababu mambo mazuri yanaenda kutokea. Mwambie jirani yangu, ninaziona surprise mwezi wa 9, surprise 12 zinanijia mimi. Surprise 12, surprise za habari njema, surprise za baraka, surprise za watu wazuri zinanijia mimi jioni ya leo, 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 katika jina la Yesu aliye hai. Zinanijia katika jina la Yesu. Haya, mnyweshaji tangulia, mimi Yusufu ninakuja nyuma yako. I'm coming to take over. Ninakuja kuichukua hiyo nyumba, nakuja kuikalia hiyo nyumba, ninakuja nyuma yako. Haijalishi umeshatangulia. Anamwambia jirani yangu ninakuja. Piga kelele, sema haleluya. Paza sauti, sema haleluya. Na yaona mema yanamiminika mwezi huu. Naona kuna kijito cha asali kinakuja kwako mwezi huu. Naona habari njema zinakuja kwako mwezi huu. Piga kelele, sema haleluya. Paza haleluya. Keti katika jina la Yesu. Hey, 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 hey. Nipe dakika chache, nipe 7 tumalizie. Haleluya. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa huyu Mungu tulionaye yanawezekana. Sometimes unaweza ukakaa ukaangalia mazingira kusema hivi, mimi ndo yule ambaye Mungu alinioneshaga ndakuwa mtu fulani. Nilikuwa na ndoto ndakuwa mtu fulani. Let me tell you, ndoto zako haziwezi kuzikwa na shetani. Yusufu, zile ndoto ukuoteshwa na shetani. So utakiwi kuogopa kwamba shetani atakuua. Waache wakutupe kwenye shimo. Watakuja watu watakuchukua kutoka kwenye shimo, watakupeleka mahali ambapo hatima yako imeandikwa. Nisikilize, waache watu wawe wanakusema, waache waje na ripoti zao kwamba hufai. Something is going to happen for you.
Kuna jambo linaenda kutokea kwenye maisha yako. Nimekuja na ripoti, na hii ndio ripoti kwenye maisha yako mwezi huu. Bwana anaenda kukutendea mema katika jina la Yesu. Nasema Bwana anaenda kukutendea mema katika jina la Yesu. Tunaenda kumiliki bila shaka katika jina la Yesu aliye hai. Nasema tunaenda kumiliki bila shaka katika jina la Yesu aliye hai. I don't care kuhusu manefili walioko huko ndani. Sijui ni nani amekalia kwenye hiyo nafasi, na mara jina langu linapokuja na tabia ya kulikata. Nasema kabla hajalikata anakatwa yeye. Nasema tena, kabla hajalikata anakatwa yeye. Ayayayaya. Yeyote ambaye anasimama kublock baraka zako mwezi wa 9, anazuia vitu vizuri visizaliwe. Nasema tunampusha we, tunamsukumia mbali, tunamsukumia mbali, tunamsukumia mbali. Yeyote ambaye amekaa kwenye mlango wako wa baraka, anasema hii baraka haitapita kuja kwako. Nasema siku ya leo ninampusha we, anaondoka katika jina la Yesu aliye hai. Kila Naamani anayekaa kwenye mlango wako, kila Hamani anayekaa kwenye mlango wako, anasema wewe hautaingia, anasema wewe hautapenya. Leo tunaunguruma kwenye huo mlango katika jina la Yesu aliye hai. Anatoka hapo, anatoka hapo, anatoka hapo, anatoka hapo, in the name of Jesus. Piga kelele, sema haleluya. Paza haleluya, paza haleluya. Tunaelekea mahali katika jina la Yesu. Nasema tena, tunaelekea mahali katika jina la Yesu. Tunaelekea mahali katika jina la Yesu. Paza sauti ya haleluya. Keti katika jina la Yesu nikuoneshe vitu vizuri vitamu. Maros kabrahades rema katayande lebasia raske brahados. Ile fursa tunaijia kwa jina la Bwana. Nasema ile fursa tunaijia kwa jina la Bwana. Kuna mlango ulikuwa unautamani, unaenda kuumiliki kwa jina la Yesu. Naomba kitabu cha Samueli wa pili sura ya 8 mstari wa 6. Samueli wa pili sura ya 8 mstari wa 6. Alafu tutapiga koma, tutasoma na mstari wa 14. Tutaweka ngome katikati ya kambi za adui zetu. Na nakwambia they will never kill us. Tutaenda katikati ya zile ofisi, mle mle ofisini, mwezi huu tutafanikiwa mbele yao. Na nikwambie ukweli, kwenye haya mambo ya ufalme uwe ninja kweli kweli. Achana na kuwa soft, achana kuwa baby. Nilikwambia jana kwenye ufalme wa Mungu mambo yote ni vita. Stop being a baby. Acha maombi ya baby, unajua nataka nilie. Mama najua, mama naomba. Nisaidie wewe baba. Achana nayo maombi. Achana. Jifunze kuwa mbabe rohoni. Hatumiliki vitu kinyonge, tunamiliki kwa ubabe. Angalia, Daudi akaweka ngome katika Shamu ya Dameski, na hao Washami wakawa watumwa wa nani? Wa Daudi. Mnanielewa ninachoongea? Naye Daudi akaweka ngome cha ng'ombe. I don't know. Sijui ni Daudi yupi, sijui ni mimi. I don't know kama ni Daudi wewe. Sijajua kama ni Daudi wewe. Unajua sometimes Mungu anakupeleka kwenye ile ofisi na unafikiri kwamba tu Mungu amekupeleka, kumbe amekupeleka ili akupe. Do you understand what I'm saying? Mungu anaweza akakupeleka mahali, amekupeleka kwenye mji, unafikiri Mungu amekupeleka ili ukatumikie watu wengine, kumbe Mungu amekupeleka ili akutengenezee nafasi. Do you know kwamba Mungu amekupeleka pale ili ukalie hicho kiti? Daudi akaweka ngome katika Shamu ya Dameski, na hao Washamu waliokuwa adui zake, waliokuwa wanapigana naye, wakawa watumwa wa Daudi. Alafu akafanyaje? Soma 1 2 3, wote soma. Wakaleta zawadi. Alafu ikawaje? Naye Bwana akampa Daudi kufanyaje? Kushinda kila aliko kwenda. Akaenda kwenye biashara akashinda, akaingia kwenye ndoa akashinda, akaingia kwenye miradi akashinda, anapambania zabuni anashinda. Listen to me somebody, unaenda kushinda katika jina la Yesu. Na nasema hutashinda kwenye eneo moja. Nimemwona Bwana akinishindia kila eneo, hata hapa atanishindia katika jina la Yesu, hata pale atanishindia kwa jina la Yesu, hata kule atanishindia kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Hii neema ambayo ilikuwa juu ya Daudi inakuvamia wewe katika jina la Yesu. Inakuvamia wewe katika jina la Yesu.
Nasema neema ya kushinda kila upande, neema ya kushinda kila eneo unaloenda, hiyo neema inaingia kwako katika jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema haleluya. Sometimes usitembee tu na ushindi pasho. Kwenye eneo fulani unaonekana umefanikiwa, kwenye mambo ya kiroho ndio unaonekana uko kiroho, alafu kwenye mambo ya kiuchumi uko down. No, that is not our portion. Hilo sio fungu letu. Nasema tena, hilo sio fungu letu. Tunaonekana kanisani kwamba tunajua kunena sana kwa lugha, kwa hiyo sisi ni matajiri wa rohoni. Alafu tukija hapa tunasema tukuzwe Mungu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, alafu za mwilini, magari mazuri tumemwachia nani? Nyumba nzuri tumemwachia nani? Bwana, nipe kushinda kila upande, nipe kushinda kila kona. Bwana, nipe neema ya kushinda kila mahali. Angalia mstari unaofuata. Hey, ya rabahados. Angalia mstari wa 14. Nisema 14. Twende 14. Okay. Akaweka askari wenye kulinda ngome katika Edomu. Katikati ya Edomu. Aha. Hii ni ngome ya pili. Akaweka ngome yake wapi? Edomu. Katikati ya Edomu yote akaweka ngome. Na Waedomi wote wakawa watumwa. Unajua tulifikiri mara ya kwanza ni bahati mbaya. Nao Mungu anasema sio bahati mbaya, nakupa kushinda tena. Mnaelewa ninachoongea? Kuna watu watasema hii imekuja kama good luck. It is not just a good luck. It's just a purpose of God. Unanielewa ninachoongea? Kuna watu watasema imekuja kama bahati, imemdondokea tu. Mungu atawa prove wrong. Atawa prove wrong. Utawaangusha Washamu. Baada ya kuangusha Washamu, utawapiga na Waedomu. Angalia. Naye Bwana akampa Daudi kufanyaje tena? Kila nye watu. Haya maandiko ndio ya kuchukua, ndio utembee nayo. Sio kwamba eti nakupa these scriptures kwenye siku kama ya leo ya kwanza uyaweke mfukoni na kwenye diary. Naye Mage akashindana na kila mahali alikokwenda akashinda, akashinda hapa, akashinda pale. Now you need to speak to yourself. Umeelewa ninachoongea? You stand in your business and you declare, katika jina la Yesu, mwezi huu ninashinda. Wiki ya kwanza nitashinda, wiki ya pili nitatoboa, wiki ya tatu nitachanua, wiki ya nne mimi ndo nitakuwa mkuu kwenye hichi kiti. Listen, kuna vita, kuna vita. Na ndio maana maandiko yanasema naye Bwana akampa Daudi kufanya nini? Because there is war. Though there is battle, lakini pia kuna kushinda. Hata kama kuna vita, ujue wazi kuna ushindi. Hakunaga siku ambayo giza likakaa likashinda siku zote. Asubuhi ikianza kusogea saa 12, mashindano ya vita kati ya giza na nuru. Giza nasema, mkuu ingia nawe tawala mchana. Mmenielewa ninachoongea? Paza imani kwa jina la Yesu. Paza imani kwa jina la Yesu. Na mwezi huu unaenda kushinda kwa jina la Yesu. Nasema mwezi huu unaenda kushinda kwa jina la Yesu. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 27 mstari wa 3. Zaburi ya 27 mstari wa 3. Nataka tumalize hapa twende tukaombe. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Mwezi wa 9, jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hutafanya nini? Nitakapoingia kwenye biashara, jeshi litakapojipanga kupigana nami, my heart will never get afraid. Moyo wangu hautaogopa. Nitakapoona kuna watu wanainuka kwa maneno yao kunitamkia mabaya mwezi huu wa 9, moyo wangu hautaogopa. Nitakapoingia kwenye ndoa, watu watakapoinuka wapambane na mimi, moyo wangu hautaogopa. Kwenye huduma, kama kutakuwa na watesi watainuka wapigane na mimi, moyo wangu hautaogopa, hautaogopa, hautaogopa. Angalia, vita vijaponitokea, hapo ndipo ambapo nitatumaini. Piga kelele, sema amen. Sema nitatumaini katikati ya vita, Nitatumaini. Katikati ya vita nitatumaini. Piga kelele tena, sema katikati ya vita nitatumaini, katika jina la Yesu Kristo. Now nikuoneshe mambo mawili alafu twende tukaombe. Dalili za kufahamu kuwa vita yako ni kwa sababu ya ukuu ulio juu yako. Utafahamu vipi ya kwamba vita unayopitia ni kwa sababu ya ukuu ulio juu yako? Nataka usifahamu dalili. Leo nitakuonesha mbili, kesho Bwana akinipa neema nitaendelea. Amen. Ingawa kesho tutajifunza Ijumaa, tutaendelea Ijumaa. Amen. Kama unakuja kesho, karibu, tutaendelea na darasa ambalo tunaendelea nalo la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza saa 1 mpaka saa 2 hapa. Amen. Yes, kama Mungu anakupa nafasi, just come. Tulikuwa tumeanza hii series nzuri ya Roho Mtakatifu, join us tomorrow. Amen. Utafahamu vipi ya kwamba vita yako ni kwa sababu ya ukuu? Namba moja. Namba moja, mafuta yako ya ukuu yanavuta vita. Mafuta ya ukuu yanavuta vita. Kila mtu ambaye yuko anointed kwenye eneo fulani, yale mafuta yanavuta vita ya aina yake. Hautakuta vita ya pasta ni vita ya mfanyabiashara. Mmenielewa ninachoongea? Utakapoona kuna vita inakuja kwenye maisha yako, ni kutokana na mafuta yaliyoko juu yako. Mungu akikusudia uwe mkuu kwenye eneo fulani, kuna aina ya vita itaanza kuja kwenye hilo eneo around hicho kitu. Ndio maana utakutana na mtumishi wa Mungu ameitwa kweli na Mungu, ni muombaji mzuri, anamtafuta Mungu vizuri, lakini unakuta shetani anapiga uchumi. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ana moyo wa kusema nataka huduma iende, nataka watu wamjue Yesu. Watamjueje Yesu? Lazima kuwe na pesa za kununua vyombo vya kwenda kuhubiri Injili. Na shetani anakuja anatandika uchumi. Huyu ni mfanyabiashara, anafanya biashara, juu yake kuna mafuta ya biashara. Shetani anakuja anasema, wewe hautaingia kwenye Kanani yako ya biashara. Anakuja kwenye lile eneo la biashara yako, anakula faida. Kila unapopata faida kiwango fulani, shetani anakuja anataka. Unaanza kuumwa, babako anaumwa, mamako anaumwa. Unachukua pesa ya biashara unaipeleka wapi? Kwenye matibabu. Alafu unasema sasa namuuguza ni mzazi wangu. Unajua mara nyingi hatufikiriagi kwamba hii vita ni vita ambayo shetani anapiga kwenye maisha yangu. Wakati fulani unataka kuwa mtumishi wa Mungu mzuri, shetani anaweza akataki ndoa. Umeelewa ninachoongea? Unakuta mgogoro kwenye ndoa kila siku, anakuletea chokochoko kidogo. Sasa usipokuwa na wisdom ya kushughulika na baadhi ya vita, utajikuta umekuwa victim. Na then unaanza kusema, yani mke wangu ananipiga vita sana, mume wangu ananipiga vita kwenye huduma yangu. Hapana. Kuna neema iko juu yako, na hii neema iliyoko juu yako inavuta aina fulani ya vita. Nikuoneshe kitu kimoja kwa haraka. Nimesema leo nakuonesha mambo mawili. Angalia kitabu cha Mambo ya Nyakati 14 mstari wa 8. Mambo ya Nyakati wa kwanza, not wa pili. Wa kwanza 14 mstari wa 8. Na waliposikia hao Wafilisti ya kwamba Daudi ametiwa mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli wote, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi. Sema Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi. Angalia. Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi. Muda wote walikuwa wapi? Mpaka walipoona kuna mafuta yako kichwani kwangu. Maandiko yanasema wakapanda, walisubiria siku mafuta. Mara ya kwanza Daudi ametiwa mafuta, bam! Cha kwanza kinachotokea ni dubu. Cha pili kinachotokea ni simba. Ametiwa tu mafuta, mtoto wa watu bado ni mdogo. Simba yuko hapa, dubu yuko hapa. Bado kipawa chako hakijachanua sana. Unataka kitu hicho kizaliwe? Let me tell you, kuna vita. Yes, you must understand it.
Shetani anajua mafuta yaliyoko juu yako. Anajua. Anasema shetani hajui, nimetiwa mafuta na Bwana kwa siri. Hakuna mtu yote aliyetiwa na mafuta na Bwana yakabaki kwa siri. Siku Yesu tu anazaliwa duniani, bam, nyota yake ikaonekana. Ilipoonekana mamajusi wakaondoka wakaenda kuifuata ile nyota, waende kumuona mtoto. Wanapita kwa Herode kwa shangwe. Herode, vipi bwana, kuna tumeona nyota inapita huku bwana, tumepita hapa tunaenda kumuona mtoto. Herode anasema ni nani huyo bwana? Aliyezaliwa ile ni nyota ya kifalme. Huyu ni mfalme. Sema ni mfalme. Ninaomba mkishaenda mrudi mniambie yuko wapi ili na mimi niende nikamsujudie. Huku moyoni anasema nikifika I kill the baby. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Mara zote nyota inaonekanaga, haijifichagi. Biashara, nyota ya kibiashara inaonekana. Nyota ya ndoa nzuri inaonekanaga. Na ndio maana unaona kabla ya kuolewa na huyo mtu huku kila mtu hey. Unajua kabisa hapa kuna jambo. Wangapi wananielewa ninachoongea? Najaribu kukufungua macho uanze kufahamu. Sometimes unasema unajua mimi vita yangu yani ni shetani tu, ni shetani. Na that's why unachukulia vitu poa. Maana unasema Wafilisti wote. Nilipenda kwenye Kiingereza anavyozungumza. Angalia. Kwenye Kiingereza anasema, and when the Philistines heard that David was anointed king over all Israel, all the Philistines went up to seek David. Wakamfuata huko huko juu. Unasema nimeshapanda level, shetani hawezi akanipata. Maandiko yanasema they went up. Wakamfuata. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sometimes unasema kwenye hii nafasi hakunaga wanoko. Wanoko wako hapo hapo wanakufuata. Leo unasema jamaa, mbona kama unanifuata kila mahali? Sina mahali nimepumzika. Natafuta nafasi ya kupumzika, shetani anakuja kunikandamiza hapo hapo. Because of that anointing, when he was anointed the king over all Israel. Mungu anapokupaka mafuta kwenye biashara, anakupa Dodoma yote. Anasema utakuwa mfanyabiashara mkubwa. Shetani naye anatokea anasema wapi uwe mfanyabiashara mkubwa? Sikiliza, Wafilisti wapo Dodoma. Wafilisti ambao wanasema biashara yako haitatoboa. Wafilisti wanaosema kwenye siasa hautainuka, tutakunyorosha. Jaribu utokeze. So utakutana na vita kila mahali. Maandiko yanasema Wafilisti wakampandia, wakasema na tupande huko huko. Ninakuombea siku ya leo, ile neema iliyoko juu yako haitazimwa na Wafilisti. Nasema mwezi huu wa 9, huu ni mwezi wa kibabe. Huu ni mwezi ambao kilichokusudiwa na Bwana kizaliwe, lazima kizaliwe. Nasema hivi, tutakuwa na nguvu za kuzaa vitu na vitu vitatokea katika jina la Yesu. Sisi ndo wana wa Kiebrania ambao kabla wa Misri hawajatufikia tayari vitoto vitakuwa vimefyatuliwa. Tayari mitaji itakuwa ni mikubwa. Tayari majina yetu yatakuwa ni makubwa. Ninakuombea siku ya leo, shetani yoyote anayekusudia kukuzima akazimike yeye. Nasema amani yoyote anayekusudia akuzime wewe akazimike yeye katika jina la Yesu aliye hai. Mtoto wako hatazimwa katika jina la Yesu. Baraka yako haitazuiwa katika jina la Yesu. Niko ninakwambia siku ya leo katika jina la Yesu, kilicho cha kwako hakitazuiwa. Angalia maandiko yanapomaliza. Naye Daudi akasikia, kama unavyosikia saa hii. Alafu Daudi alibaki ndani. Daudi alibaki kupiga story. Daudi alianza kulia. Maandiko yanasema Daudi akatoka akaanza kukaparatesa Rosadia Paradash Leskabrato Shakata. Achana na mambo ya kurembaremba nilikwambia wewe. You must know this is battle. Haiwezekani kila siku ninapofika kwenye hii level ndo ninapoanguka. Haiwezekani kila ninapofika kwenye hii level ndo ninapoanza kufeli. I'm here to tell you, leo hasira yako ipande ya kiroho. Sema leo shetani, nimekujua unanifuatilia kwa sababu nataka kutafuna faida yangu. Utaki mimi nipande kwenye biashara. Sasa mimi Mungu tu ameniitia niwe na faida 5,000. Wewe Mungu hajakuitia uwe na faida 5,000. Leo toka, nenda vitani. Geukia jirani yako mwambie toka. Mwambie toka. Mwambie tena toka, nenda vitani. Mwambie toka, nenda vitani. Mwambie hautakalia hicho kiti. Wafilisti wameamka.
Mwambie hautakalia hiyo ndoa, Wafilisti wameamka. Mwambie hautakalia hiyo biashara, Wafilisti wameamka. Toka kama Daudi. Mwambie toka kama Daudi, anza kupambana. Mwambie toka kama Daudi. Mwambie anza kupambana wewe. Siku nilipojua ya kwamba shetani hataki nioe vizuri, nikaamua nikasema no, no, no. I started to battle because I knew. Mimi nilikuwa ni mmoja wa watu ambao wamepania kwamba lazima niwe na ndoa nzuri. Unajua shetani anajua ulichokipania. Do you understand me? Unanielewa ninachoongea? I saw the first failure. Shetani ndio huyu anataka niangamize. Anataka nizime hapa. I started to battle because I knew. Sasa nisikilize. Ukiacha unasema huyu simba hana kitu, atakutafuna. Atatafuna kondoo, atatafuna na wewe. Kondoo ulikuwa ni ushuhuda wa Daudi kwamba Daudi ni mchungaji mzuri. Kuna kitu ambacho kiko mbele yako ambacho ni testimony. So simba lazima atakuja ili adili na hicho. Nakuonesha, twende point ya pili. Nikuoneshe kwenye point ya pili. Mafuta ulionayo juu yako yanavuta vita. Mafuta ulionayo yanavuta vita. Lakini namba mbili, mazao yatokanayo na kile ulichobeba. Mazao yatokanayo na kile ulichobeba yanavuta vita. Aya. Mazao yatokanayo na kile ulichobeba yanavuta vita. Daudi, umepewa kondoo. Kondoo ni ushuhuda wako. Kama utaruhusu simba apige kondoo, umepokonywa ushuhuda wako. You must battle. Lazima ufight. Daudi anasema umri wangu ni mdogo. Let me tell you, kule Mungu anakotaka kukupeleka ni kukubwa. Tatizo vijana wengi unakuta wanasema unajua mimi Mungu ameniweka tu hapa, ameniweka tu hapa, bado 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 hajanipeleka mbali. Big no. Shetani yuko very interested with your testimony. Shetani anavutwa. Endapo kwenye ile ofisi ukipandishwa cheo itakuwaje? So shetani anakaa mbali, anaangalia yale matunda ya kazi yako yatakavyopatikana. Anaangalia wale kondoo wako watakapokuwa wanaongezeka. Anaangalia utakapokuwa unaongeza nyumba ya pili na ya tatu na ya nne. Ni nani atakayetukuzwa? Ni Jehova. Utakapokuwa unapandishwa cheo cha pili na cha tatu na cha nne, atakayekuwa anatukuzwa ni Jehova. So the devil is after your testimony. Wakati wewe unachukulia poa ushuhuda wako, shetani anasema I'm here to kill everything. Sema nimeamka. Sema sitaruhusu ushuhuda wangu utafunwe na shetani. Sema sitaruhusu ushuhuda wangu utafunwe na shetani. Kwa kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza. Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza, tutaangalia mpaka mstari wa 8. Let me show you. Ufunuo sura ya 12. Huyu mwanamke ana mimba, anatakiwa kuzaa. Kuna kitu anatakiwa kuzaa. Alafu maandiko yanazungumza kulikuwa na joka yuko tayari ili amle mtoto. Yuko interested na matokeo ya mimba yake. Sometimes unasema mimi ofisi yangu hii ninaenda tu. Na ishara kuu ilionekana mbinguni. Mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Then naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Now, sitaki tuzungumzie vichwa 7 na pembe 10. Nikwambie ukweli, shetani waga anajipanga. Kabla hajaja kushambulia, waga anajipanga. Unaweza ukasema nimedili na pembe moja, zimebaki pembe 6. Unaweza ukasema nimedili na pembe ya pili, zimebaki pembe 4. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sometimes umegunduaga watu wengi wakishashinda vita ya kwanza anaenda kunyosha miguu. Unajua bwana, sasa hivi ni msimu wa kujipongeza, tumeshapiga zile 100, tumeshaangusha majeshi yote, tumeshaingia huko. Shetani anasema mpuuzi wewe, ngoja nikunyoroshe. Unanielewa ninachoongea? Maandiko yanasema yule joka alikuwa na vichwa vingapi?
Unasema nimeshatoa sadaka, nimeshajiconnect na ule upako. Usiishie pale, amka usiku, anza kunguruma tena. Usiishie hapo, ongeza na kufunga tena. Usiishie hapo, sema nitakaa nyuani mwa Bwana siku zote. Umeelewa ninachoongea? Kila wakati dili na kila aina ya pembe inayoweza kujiinua popote. Nye, wangapi wanaelewa ninachoongea? Sometimes kuna mtu amedili na pembe moja, ananyosha miguu yake. Maana anasema yule joka hakuwa na pembe moja, alikuwa na pembe saba. Alikuwa na pembe vichwa saba na pembe ngapi? Now anza kuogopa. So unaweza kuwa unadili na kipengele kimoja, unamaliza na kichwa kimoja, unamaliza na A B C D, unamaliza na ya pili na A B C. So okay, multiply pale ni jumla ngapi? 70. Wangapi wananielewa? Ningekwambia tu kwa revelation, ili umalize hatima yako, utakutana na vita vingapi? Vita vingapi? Vita vingapi? Una muda gani wa kupumzika? Wangapi wananielewa ninachoongea? That's why every time you must be a man of war. Nilikwambia jana, Mungu hakutuita kuwa mgambo, hakutuita kuwa raia, alituita kuwa askari. Yeremia wakati ameitwa akiwa mtoto, sijakuita tu kwa ajili ya kuchekacheka, nimekuita kwa ajili ya kuvunja, kwa ajili ya kubomoa. Yote mimi tu. Now imagine kwenye umri wako unatafuta muda wa kustarehe, wakati adui ndo kwanza ameinua kapembe ka kwanza. Maandiko yanasema vichwa vingapi? 7. Na pembe ngapi? Na juu ya vichwa vyake viremba vingapi? Nyie mnaelewa ninachoongea? Wakati wewe unatafuta faraja, the devil is there, very ready to fight against you. Daudi, unasema umeshamuua simba, dubu yupo. Unasema umeshamalizana na dubu, oh, Goliath yupo. Unasema umemalizana na Goliath, kaka zake Goliath na ndugu zake Goliath wapo. Unasema umemalizana na Goliath na ndugu zake wote, anasema Absalom yuko. Unasema umeshamalizana na Absalom, Sauli. Unaona hivyo vita vyote? Mnaelewa ninachoongea? Mnanielewa ninachoongea? Ukishakuwa promoted in the office, you don't rest. You battle for another level. You battle for another level. Imagine this woman ana mtoto na huyu joka ameshaji multiply kuhakikisha kwamba I kill this baby. Shetani yuko after your testimony. Umeelewa ninachoongea? Umepata ndoa nzuri. Lilian, I will deal with you. So sometimes kuna watu wanatafutaga ile mapozi ya kupumzika. Shetani yupo anataka apambane na wewe. Twende mstari wa 4. Mstari wa 4. Na mkia wake wakokota theluthi na nyota za mbinguni. Now imagine huyu joka pamoja na mambo yote, mkia wake unafanya nini? Maana yake amepata wa kumuunga mkono, wafuasi. Duniani umegundua kwamba kuna watu wengi ambao wameungana na shetani ili kupambana na wewe. Ni binadamu ila wameungana na shetani kupigana na wewe. I don't want to go deep this time. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni. Maana yake hawa ni watu wenye ujuzi, watu wenye akili, watu wenye vyeo, watu wenye sifa. Wote wanakusudia kupambana na wewe. Bwana, ila kushinda ni lazima. Yes, kushinda ni nini? Na ndio maana nimekuambia ni kushinda vita vya nini? Vya ukuu. Na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Amle mtoto wake. Ushuhuda wa yule mwanamke ulikuwa ni mtoto. Unapoenda kwenye ofisi, ushuhuda wako ni mshahara umepanda. Ushuhuda wako ni cheo kimepanda. So the devil is there, ready to swallow what belongs to you. Ili azaapo amle mtoto wake. Ndani mstari wa 5. Twende. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma.
Imagine mtoto mwenyewe sasa alivyo mbabe. Unajua biashara ambayo ipo kwenye mikono yako ni biashara inayotakiwa kutawala Dodoma, inatakiwa kutawala Tanzania. Then the devil is there, anasema wewe hapana. Natamani akili ya mtu mmoja ifunguke. When you be praying, uombe kwa kumaanisha. Sio kwamba ninaomba eti kwa ajili, I'm praying because I know I carry testimony. Nimebeba ushuhuda. Huku ndani nina mimba. Remember this woman was pregnant. The problem that you have ni vile unavyojisikia sasa, hii kawaida tu. Hakunaga kawaida. Tatizo walokole tuna kawaida nyingi. Angalia, atakayewachunga mataifa kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Twende mstari wa 6. Yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu. Nasema Mungu akakufiche katika jina la Yesu. Ninakuombea leo Mungu akakufiche mbali na adui zako katika jina la Yesu. Ili joka liko tayari hapa. Lakini yule mwanamke maandiko yanasema akanyakuliwa. Watu wanaonyakuliwa wananyakuliwaga by the wings of the Spirit. Siku ya leo kuna mtu anaenda kunyakuliwa. Mwezi huu wa 9 lazima uzae. Nilikwambia asubuhi kuna baraka 12 zinakufuata. Unajua it was by the Spirit. Na ninakuja tena nakwambia zile baraka 12 ambazo Mungu alisema mwezi huu utazipata. Nasema utazipata. Haujanielewa bado, nasema utazipata katika jina la Yesu. Nasema itakuwa ni baraka juu ya baraka. Ili neno halijapotea njia, limepita kwenye madhabahu sahihi. Na ninasema hivi katika jina la Yesu, hizi baraka hazitamezwa na adui zako kwa jina la Yesu. Hujanielewa bado. Nasema utazizaa kwa jina la Yesu. Nasema kila wiki utakuwa unaandika shuhuda. Utaingia ofisini unaandika shuhuda. Unatembea kwenye simu yako unaandika shuhuda. Utapokea simu za habari njema, shuhuda. Angalia. Yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa ili Mungu alipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Then kulikuwa na vita mbinguni. Kulikuwa na vita, no, nisema mstari wa ngapi? Wa 6, tuishie wa 6. Tukienda wa 7 ni story nyingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni mstari wa 6. Yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe. Nisikilize. Vita hii utakapokuwa unaishinda kwa nguvu za Roho Mtakatifu, nisikilize, kuna mahali pametengenezwa kwa ajili yako. This place is very safe, ambapo maono yako yatalishwa. Mungu atakuwa anakuletea fedha hapo. Nisikilize, kuna mahali pametengenezwa. Kwenye huu mstari unaonesha wazi, kuna mahali pametengenezwa kwa ajili yako. Hapa mahali palipotengenezwa kwa ajili yako ni mahali ambapo maono yako yatalishwa. Mungu atakuletea watu watakao kuwa wanakuja wakuletee fedha ili yale maono ulionayo yatimie. I don't know kama naongea na watu sahihi. Labda naongea na wale wa online. Unisikilize wewe ulioko online. Mungu amekuandalia mahali palipotengenezwa ili kuyalisha maono yako. Najua haya mambo sio kwa ajili ya watu walioko hapa. Haya mambo ni kwa ajili yako wewe ulioko online. Right now I speak to you. Mahali palipotengenezwa na Mungu utapafikia kwa wepesi kwa jina la Yesu. Na nasema hivi tena, utahudumiwa hapo katika jina la Yesu. Nasema Bwana atakuletea watu, wewe uliyeko online, Bwana atakuletea watu watakao kuhudumia na kuhudumia maono yako katika jina la Yesu. Piga kelele sema amen kwa jina la Yesu. Piga kelele sema amen katika jina la Yesu. Sema siku ya leo ninapokea mbawa. Ninapokea mbawa za kwenda nyikani nitakapohudumiwa na Bwana, nitakapolishwa na Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Watadhani nipo nyikani, kumbe nimepelekwa nyikani ili kulishwa na Bwana. Watadhani nimetupwa na Bwana, watadhani nimeachwa na Bwana, kumbe ni Bwana amenipeleka hapo katika jina la Yesu aliye hai. Paza amen kwa jina la Yesu.